We Kamande, unafanya uko line ya form 1? Can you go back to your line? Look at you, fimbo ya Musa wewe. Good morning, school. Yes, I know some of you are wondering mbona leo tumekuwa na assembly na tukuangi nayo siku ya leo. It's because mimi kama principal wa hii shule kuna kitu inanisumbua. I am very disappointed as a school principal. For the last 2 weeks I've not punished anyone. I have not handled any discipline case, especially za wizi. Na venye zilikuanga mingi. I even went to the staff room to ask the teachers if they have handled any kind of indiscipline case. Wakaniambia hapana. Reason being, nyinyi kama students mumeamua kuchange. All of you, you are behaving in a good way. There's no one who's misbehaving. Nyinyi wote mko na tabia mzuri. I believe that is very wrong. It cannot be that shule mzima hakuna mtu mmoja ati ako na tabia mbaya. No. That is very abnormal in a school like this. Shule inafai kuwa na tu drama drama hivi. Sawa sawa. Kwa hivyo kindly, wenye mlikuwa mna misbehave, go back to your roots. Wenye mlikuwa mnaibiana mashati, Kenovia and your fellow hooligans, continue with that behavior. Sawa sawa. Ibieni, iba mashati kabisa. We need to handle those cases in this school. Kamau, venye ulikuwa unaibia watu sahani za mchele, continue. I know you. Hai. Wiki mbili na sijatwanga mwanafunzi yote. I've even missed punishing some of you. Wambua, Kamande, kuna venye ulikuwa unainama nikikupiga. I've missed that style. Yeah? So kindly go back to your roots. Sawa sawa. Wenye mlikuwa mnakojoa nje ya ofisi yangu. I've missed that smell. Hai. Wiki mzima sijasikia harufu ya mkojo. That's not normal. Kindly go back to your roots. Sisi kama walimu hatulipwi juu ya kuwafunza peke yake. No. We are even paid because of handling those cases, those issues. Sawa sawa. We are paid kuwafundisha tabia mzuri. So the moment that you are not misbehaving, wacha kanyagia tabia mbaya tafadhali. So kindly misbehave. It's for your benefit. Sawa? It's for your benefit. I know we called here motivational speaker, lakini haikumaanisha kila mtu abadilike, hapana. Hai, shule ikuwe na vituko bana. Walimu wanakimbizana na watu na wanafunzi. Sawa? Eh. Hiyo mimi kama principal ndio nimesema watu wa misbehave ndio tuweze kuwachapa. Hai, kwani viboko ni za kazi gani? Can you dismiss? Na kesi zianze, sawa? Moro, acha kuniangalia hivyo kama ofisa wa traffic. Can you go and misbehave? Ulete kwa ofisi yangu. If you don't misbehave, we are going to punish you bila makosa. Haya, hapana. Hii ni shule, shule vitu.
Many unbearable hours later.
Jana leo amejituma. Next. Wewe next.
Kwani imeisha? Oh, kijana, how are you?
I'm very fine, madam.
What are your names?
Okay, but I go by the name Kadusko.
Where are you from?
I come from Githurai in a country called Malaysia Noi.
Githurai.
Malaysia Noi.
Sijaisikia hii kampuni iko huko.
Oh, and how may we help you?
Okay, first of all, I saw a post on Facebook that you are looking for a person who can become a bouncer, mtu wa kulinda club yenu because you have a new club. So I've come here to interview muone kama anaweza kuwa bouncer, of which I know that I'm qualified to be that bouncer. Yes.
Kijana, na mbona una bounce bounce?
Because you are looking for a bouncer, so this is a way just of presenting myself.
Kaa stable. Ni ukweli hapo na bouncer, ni ukweli tunatafuta bouncer.
Yeah.
But nikikuangalia kijana, you do not qualify.
Why? But don't I look like a bouncer?
Kijana, the bouncers that you are looking for, huyo bouncer lazima akuwe amefura kifua na mwili pia amejenga vilivyo. But wewe kijana nikikuangalia ni mifupa tupu peke yake.
Kama ni mambo ya kujenga mwili, mwili naweza ijenga. Just employ me, give me some time. Mwili nitajenga pole pole. Hakuna ghorofa inajengangwa na siku moja. So give me sometimes I buy some materials, simiti hivi, mawe,
Hapana,
Haiwezekani.
mchanga, nijenge mwili na nikule kokoto, eh?
haiwezekani. Tunataka tu mtu mwenye ako na kifua kubwa na amefura, mtu mwenye ukiangalia hivi unashtuka.
Naona huyu ni bouncer.
Mtu amefura kifua, kona kifua kubwa.
Yeah.
Na amejenga mwili pia.
Okay, no problem basi.
Sawa sawa.
Kama mnataka mtu ako na kifua, amefura kifua, kona kifua kubwa. No, no problem. I will try next time.
Okay, sawa sawa.
Okay, thank you. Thank you for your time.
All the best.
Thank you.
Na ukitoka unitie huyo mwenye ako next.
Sir.
Okay.
Next.
Next.
Masaa yangu ikifika mimi naenda, nikuache hapo.
Kuna mwingine anaingia.
Kijana, habari yako?
Yes. Nzuri sana mkubwa.
Wait. Si ni wewe ule kijana mwenye alikuwa hapa 2 hours ago na tukakwambia vizuri huja qualify?
Mimi ndo nilikuwa hapa 2 hours ago, lakini sasa mmeniambia sija qualify, sija give up. Unajua mmeniambia mnataka bouncer ako na kifua nono, bouncer mwenye amefura kifua. So vile nimetoka hapa instead ya kwenda nyumbani, nimeenda kwa mtu wa baiskeli. Nikamwambia niweke pumps. Sasa yenye mnaona hapa ni pumps iko hapa.
Kijana, hatulienda kwa pumps.
Nimewekwa pumps na mtu wa baiskeli. Juu mliniambia mnataka mtu mwenye kifua yake imefura. Kwa hivyo now I'm qualified for this job. Tafadhali.
Okay, thank you for coming for the interview. But hatuwezi kupea kazi huku. Huwezi kuwa bouncer wa hii club.
Mbona sasa sister? Nipatieni tu kazi kwa hii club nikuwe bouncer. Tafadhali nawaomba. Eh? Na hata mkinichukua nikuwe bouncer, msinipatie, msiniweke pali riski. Juu mimi sasa mimi ukiona kifua yangu, hii ni kifua imewekwa pumps, ni kifua iko na pressure. Kwa hivyo nikadungwa kisu na mwizi unapata na burst. So mniweke pali safe, pali at least hakuna watu wabaya wanaingililia.
Sisi tulisema tunataka bouncer, lakini hatukusema kijana aende aekwe pumzi ndo akuje hapo, unasikia? Tunataka mtu mwenye ako na kifua natural.
Natural.
Si hizi vitu umeenda kuwekwa hapo.
Hapana, hizi zako hapana.
Hebu toka nje, hatuwezi kupea kazi huku.
Hii ni pumps nimeweka tu kwa kifua. Ni pumps, ni pressure ndio kifua ifure.
Kijana, hujasikia vile tumesema?
Eh?
Kifua natural, si yako hii.
Kifua ni kifua madam, mbona chest iko? Ama mniandike kazi alafu mnipatie wiki 2. Eh, nifanye kazi kidogo nipate pia niende ushago niende kifua yangu ingine juu niko na kifua tatu.
Wewe kijana wewe, eh? Stop telling us nonsense. Umesikia? Can you get out? Toka nje. We are tired of your nonsense.
Sasa mbona nifukuza boss? Msema madam ndo amefura kifua yangu imefura.
Kijana, sirudi mara mbili. Get out. Toka nje.
Niandike kazi.
Hey, get out!
Toka nje.
I'm passionate about bouncing. Nataka kuwa bouncer.
Toka nje kijana.
Boss, hata kunigonga utafanya ni basi.
Nenda ukabastie huko.
Eh?
Toka nje, get out.
Nipe kazi ndugu yangu.
Toka nje, kazi ni wewe. Toka.
Eh?
Kijana, usimuone na umesikia?
Niandike kazi ndugu yangu.
Toka nje. Na uniite kijana next hapa hivi. Mimi mtoto kama unaniletea hapa hivi. Kijana sisi.
Vijana wa ghetto. Huh?
Mimi kijana nakuja kufanya hapa hivi.
Very dramatic.
Next.
Tomorrow.
Madam, I know I told you, Madam Anna, that next week you are coming in your school. Yes, unajua tunaleta vijana funkio shuleni. So yes, we are going to meet. Yes. Ebu madam kidogo I will call you. Where John, can you come here? John tekimbia, come here. I can see you. Tembea.
Yes, mwalimu.
Eh? Kijana, uona kuanga na masikio kweli? Wewe ni mbuzi? Kijana, wewe ni mbuzi?
Hapana mwalimu.
Sema wewe ni mbuzi.
Wewe ni mbuzi.
Unaniita mbuzi? Sema wewe ni mbuzi.
Wewe ni mbuzi.
Sema mimi ni mbuzi.
Mimi ni mbuzi.
Wewe ni mbuzi. How did I say? Nilisema nini? Si nilisema sitakuwa na mtu trouser amesilimisha? Eh?
Eh.
And why have you slimmed your trouser? Mbona unasilimisha trouser? Eh? Kijana, yani siku hizi umemea ndevu tatu, unajiona sasa umekuwa mkubwa. Umemea ndevu tatu hapa za upepo. Unajiona umekuwa kijana mkubwa, si ndio?
Hapana mwalimu.
Si nisema mtu amesilimisha trouser? Umekonda na unaslim trouser hapa hivi. Unataka kuonyesha watu nini, mifupa? Eh? Unataka uhurumie uchangiwe? I'm telling you I'm going to deal with you. I'm going to deal with this trouser of yours. Hata una adabu. Unasilimisha. Can you bring the trouser? Leta hii trouser. Wewe unajua kuvaa trouser imeslimishwa huku, si ndio?
Mwalimu, si hivyo.
Kesho jaribu pia kucheza kijana kimbia kesho. Kuvaa trouser imesilimisha, sawa? Eh, nakwambia. Alafu nakata yote.
Mwalimu, achia hapo.
Na hata umevaa boxer, unavaa boxer ya Arsenal. Eh, hii boxer si ni Arsenal hii?
Hapana mwalimu.
Ndio maana unashindangwa na kila kitu wewe. Eh? Hii trouser yako. Na nikifikia mzee uniambie. Nisikutayarishe mara ya pili, sawa?
Ako karibu, ako karibu.
Eh? Next time you come ukuja na trouser mzuri, sawa?
Jaribu kusilimisha trouser tena. Nipate umesilimisha tena, unasikia? Can you go? Na kesho nataka hii trouser ikiwa imeshonwa vizuri. Sawa?
Sawa mwalimu.
Nipate umeshona hiyo trouser. Go to class. Look at kuja hapa. Come here. Come here. Ushoneshe trouser, unasikia?
Eh, mwalimu.
Acha nikate hata ingine. You will serve as an example. No, unanikanyaga. Sasa unanikanyaga hata. You are stepping on me.
No,
Si ndio? Next time you try to slim your trouser, you will see. Next time nikipata umesilimisha hata kiatu umesilimisha.
Hapana, Hapana mwalimu.
Umesilimisha kiatu pia nikate. Hii kiatu inafaa ikuwe iko na space, sawa?
Yeah.
Ujaribu silimisha kiatu. Can you go to class? Hurry up. Go to class, look at you.
Mwalimu, natoa wapi nguo ingine?
Na kesho nikupate na trouser ingine kama umeshona. Wacha kuniongelesha, ndakuja kata hata hiyo mdomo yako, look at you. Kichwa bila kisogo. Tana adabu hapa. Who told this student to slimisha trouser?